Angazia swala hilo la kushambuliwa kwa mbunge Lissu, ambapo msemaji wa jeshi la polisi nchini Barnabas Mwakalukwa amewaonya watumiaji wa mitandao ya kijamii kuacha kuchangia taarifa zenye mwelekeo wa uchochezi zinazotolewa na baadhi ya watumiaji wa mitandao hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Mwakalukwa amesema taarifa zinazoenezwa kupitia mitandao ya kijamii pamoja na picha za askari wa jeshi hilo kuonekana Nairobi nchini Kenya kuwa wanafuatilia taarifa za Tundu Lissu hazina ukweli wowote.
Zimeeleza kuwa kachero huyo alionekana Nairobi. Jeshi la polisi linakanusha taarifa hizo, ni za uongo, ni za kizushi. Tena ikumbukwe kwamba jeshi la polisi linafanya kazi kwa kutumia utawala wa kisheria, na kwa huyo askari ni kweli alikuwa pale Nairobi kwa mafunzo kuanzia tarehe 4 mwezi wa 9 2017 na akarejea nchini Tanzania tarehe 8 mwezi wa 9 2017 na anaendelea kufanya kazi zake hapa. Tunashangaa na jeshi la polisi linasikitika kwa watu wanataka kujiletea umaarufu kwa lengo la kuchafua jeshi la polisi na serikali kwa ujumla. Lakini pia niwaambie waandishi wa habari kwamba kitu ambacho kinaonekana wazi, tukio limetokea tarehe 7, askari wetu yuko kule kuanzia tarehe 4 na amerudi tarehe 8, inakuwaje ahusishwe na mambo kama haya? Kwa hiyo jeshi la polisi linachukua kwamba baadhi ya watu wanapenda kuchukua nafasi ya kuchafua jeshi la polisi kwa kutumia mianya ambayo sio sahihi.
Amesema jeshi la polisi kupitia kitengo cha upelelezi wa makosa ya kimtandao linaendelea na uchunguzi ili kuwabaini wote waliohusika na kusambaa kwa taarifa hizo za uongo ili hatua za kisheria zichukuliwe. Pia jeshi hilo limewatahadharisha wananchi waache kutumia mitandao ya kijamii vibaya na badala yake mitandao hiyo itumike kuelimisha na kuihabarisha jamii juu ya masuala mbalimbali ya maendeleo.
Tukiachana.